Hii ni historia ya mkutano wa Putin na Kim Jong katika simulizi ya mkutano wa Vladivostok. Katika historia ya kidiplomasia ya ulimwengu, mikutano ya viongozi wa nchi zinazosimamia masuala ya ulinzi wa nyuklia na usalama duniani zina umuhimu mkubwa. Mojawapo ya viongozi hawa muhimu ni Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kim Jong. Mnamo tarehe 25 Aprili mwaka wa 2019, ulimwengu uliweza kushuhudia mkutano wa kipekee kati ya viongozi hawa wawili mjini Vladivostok, Urusi. Mkutano huu uliweza kuwa na umuhimu mkubwa pande zote mbili na ulikuwa ni wa kihistoria kwa sababu ya muktadha wa kimataifa unaozunguka Korea Kaskazini. Kim Jong ni kiongozi wa Korea Kaskazini aliyekuwa ameshiriki mikutano kadhaa na viongozi wengine wa dunia ikiwa ni pamoja na Rais Donald Trump wa Marekani. Na hii ilikuwa mara ya kwanza kwake kutembelea Urusi kama kiongozi wa Korea ya Kaskazini. Mazungumzo yao yalijikita katika masuala ya usalama wa nyuklia na ushirikiano wa kiuchumi. Putin alikuwa na matumaini ya kuhakikisha kuwa Korea Kaskazini inaendelea na jitihada za kutokomeza silaha za nyuklia, wakati Kim Jong alikuwa anatafuta uungwaji mkono wa Urusi katika mazungumzo na Marekani. Historia ya mvutano kati ya Korea Kaskazini na Marekani ilikuwa ikiongozwa na madai ya nyuklia yaliyokuwa yakisababisha wasiwasi duniani kote. Kwa hiyo mkutano wa Vladivostok ulionekana kama hatua muhimu kuelekea utulivu katika eneo hilo. Baada ya mazungumzo, viongozi hawa wawili walitangaza dhamira yao ya kuboresha uhusiano kati ya nchi zao na kuanzisha mipango ya ushirikiano wa kiuchumi. Hata hivyo, hakukuwa na makubaliano ya kina kuhusu suala la nyuklia na mvutano uliendelea. Mkutano wa Vladivostok ulikuwa sehemu tu ya historia ndefu ya uhusiano wa Urusi na Korea Kaskazini, na mchakato wa kuleta utulivu katika eneo la Korea Kaskazini bado una changamoto kubwa. Hata hivyo, mkutano huo ulionyesha umuhimu na mazungumzo ya kidiplomasia katika kutafuta suluhisho la masuala tata ya kimataifa na uliweka msingi wa majadiliano zaidi katika siku zijazo.